Na katika comments ambazo niliziona kwenye online zingine kipindi kile, mimi binafsi nafikiri leo nitakiachia kwa sababu nilikuwa na vipindi vingi mpaka leo sijakiachia. Kwa hiyo leo kitaachiwa insha Allah, kwa sababu naona nimetengenezewa leo asubuhi. Natamani ningetengenezewa mapema, ningekuwa nishakiachia. Lakini nilichungulia kwenye baadhi ya online, maana kama hapa ninavyozungumza mbele yangu kuna online takriban 6 naziona ziko mbele yangu. Basi katika baadhi ya online nilivyochungulia niliona comment moja inasema, nafikiri hii sijui ni Kenya. Haya, sasa na mimi nataka kidogo nimchangie Sheikh Haidar. Namchangiaje? Nikagundua Sheikh Haidar hakumtajia namba yake ya simu. Sasa leo naomba Sheikh Haidar katika mada yake inshallah khairi, wale ambao wakiunganisha kipindi hiki na kile kilichopita, yeye ni muhadhiri anatudaris, lakini ana mambo yake pia, ni wajibu kumsaidia kwa hali yake, si vizuri kuitajataja, lakini ana ulemavu wa macho, lakini bado ni mustaqim katika dini yake. Mwenyezi Mungu amzidishie istiqama hii. Kwa hiyo inshallah khairi atatutajia na namba yake. Mimi ni muombe tu kwa niaba yenu, akitutajia namba hizo atuanzie kwa +255, aanze na jumlisha 225, aanze na kodi ya Tanzania ili ulipo usitatizike kwamba ni namba ya nchi gani. Naomba nimkaribishe Sheikh Haidar, asanteni sana. Karibu Sheikh Haidar, karibu sana.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapenzi watazamaji popote pale mlipo duniani, karibuni katika kipindi kingine chenye lengo la kukumbushana, kufahamishana, kuelekezana, lakini pia kuweza kutambuana kwa njia hii. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru ndugu zangu ambao wamechukua muda wao na wakati wao kuleta vyombo hivi ambavyo viko mbele yangu kwa sasa. Hatuna cha kuwalipa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala awachagulie kila chema ambacho kitawafaa katika dunia yao na katika akhera insha Allah. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kuzungumza kijana wangu, hupenda yeye mimi nimwite hivyo badala ya kumwita ni shekhe, Bwana Uthman Michael amenitambulisha vizuri kwenu. Mimi naitwa Haidar Ramadhani Msilu, lakini pia kama alivyonihalifisha kwenye swala zima la kimaumbile, Allah ameniruzuku kutokuona. Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo jema na ni jambo la kushukuru kwa sababu Allah amenichagua mimi niwe kielelezo cha uwepo wake yeye na uamuzi mara pale anapoamua kufanya kwake. Nashukuru sana kwa hilo, alhamdulillah. Watu watanabaika, watu watanufaika. Moja kati ya mambo yanayomfanya binadamu aweze kupanda imani yake ni pamoja na kutazama maumbile anayoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, kama Qur'ani inavyozungumza katika Suratul Mulk. Ndugu zangu, leo katika ukumbusho ambao nimeuchagua hapa tukumbushane, nimeupa kichwa cha habari hivi, kiitwacho hivi kwamba usiyasahau mambo mawili, lakini pia usiyasahau, jitahidi sana kusahau mambo mawili vile vile.
Lakini pia jitahidi kuto kuyaamini mambo mawili. Kwa ujumla niseme, ili tufanikiwe tushike mambo haya. Tukiyashika haya tutafanikiwa, kwa sababu sote sisi katika utendaji wetu wa majambo yote tunafanya kwa lengo la kutafuta kufanikiwa. Iwe ni safari, kufika kilele cha safari yako ndio mafanikio. Iwe ni kazi, kufikia hatua ya kulipwa, hayo ndio mafanikio, na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kufanikiwa, tukamate mambo haya sita. Na kwa kuanza basi, kabla sijaenda mbali, wako ambao wangetamani waweze kuchangia lolote katika ushauri na mambo mengine kadhaa, tuwasiliane basi kwa namba hii ifuatayo. Kwa Tanzania hapa nafikiri baada ya ile alama ya kujumlisha ni inakuja 255, alama ya kujumlisha 255 786 37 09 19. Sawa, 0786 37 09 19. Naam, baada ya hiyo namba, ninachotaka kusema hapa katika mada ambayo naendelea nayo, tumefundishwa kwamba tujitahidi sana kwanza kabisa kuto kuyasahau mambo mawili. Jambo la kwanza, usimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimsahau Mwenyezi Mungu kabisa katika namna ya kutafuta kufanikiwa kicha Mungu na mambo mengine yote. Na ili uishi vizuri katika hii dunia, jitahidi sana usimsahau Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwani yeye ndiyo mwelekeo wako, ndiyo ukombozi wako, ndiyo utatuzi wa matatizo yako mbalimbali. Kwa sisi Waislamu tunasema kwamba chochote kinachokupata basi wa kumwelekea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dua, adiuni astajibu lakum. Kwa hiyo utakapofika mahali unamuomba dua Allah, ndio umemkumbuka hivyo. Sio hivyo peke yake, pale unapotaka kufanya jambo pengine ni inakwenda kinyume na matakwa ya Allah, utakapokumbuka kwamba hili limezuiliwa, umemkumbuka Allah. Na unatakiwa ukumbuke kwamba popote pale ulipo hakuna mahali ambapo Allah hakuoni. Hivyo usije ukafikiri kwamba wewe unaishi Buguruni, kwa kuwa eneo hili watu wanakufahamu, basi unaweza kwenda kufanya ubaya wako Mbagala. Ukifanya hivyo hujamkumbuka Allah bado. Unatakiwa kujua kwamba al-ihsani an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takum tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kama unamuona, kwani ikiwa wewe humuoni basi fahamu yeye anakuona. Ndugu zangu, sisi katika moja kati ya kazi tunayofanya ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kutumia vitabu mbalimbali ikiwemo Vakare. Katika vitabu Vakare, tazama katika maneno ya Nabii Suleiman katika kitabu cha Methali sura ya 15 aya ya 3, kuna maneno yanasema hivi: macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Hivyo popote pale ulipo, tambua kwamba Allah anakuona. Kwa hiyo mkumbuke katika staili tofauti tofauti hizo, ikiwemo kumtaja sana yeye. Tofauti na sasa, midomo yetu kwa kiasi kikubwa sana tumekuwa hatumtaji Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukitaja aidha timu zetu au majina ya wachezaji wa timu zetu au wanamuziki na vitu vingine kadhaa ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo hili la kutokumkumbuka Mwenyezi Mungu linatufanya sisi wakati mwingine iwe rahisi kuweza kufanya kila kinachomuuzi Mwenyezi Mungu na kujiweka katika nafasi mbaya zaidi ya kupata radhi zake.
Lakini jambo la pili tunaambiwa usije ukasahau umauti. Umauti ni kitu ambacho kimeitwa kikataradha. Dunia pamoja na ugumu wake na mabalaa yake, lakini ina chembe chembe ndogo za radha. Hivyo basi chembe chembe chache hizo wakati mwingine zinaweza zikakufanya ujisahau na kuupoteza hata ule wajibu ambao umeletewa katika huu ulimwengu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, singeumba watu na majini kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo wajibu huu unaweza kujikuta unausahau kwa chembe chembe chache ambazo zina ladha katika hii dunia. Hivyo basi hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika namna ya kutufanya muda wote tuwe active katika lile ambalo tumeletewa, tumetakiwa kumkumbuka kikatarallah. Amesema kithirisheni sana kukumbuka umauti. Katika kukumbuka umauti kunapunguza jeuri, katika kukumbuka umauti kunapunguza kiburi, lakini pia kunapunguza majivuno ambayo binadamu anaweza akawa nayo akikumbuka ya kwamba mimi wakati wote katika ulimwengu huu naweza nikaondoshwa. Katika ulimwengu huu mimi ni mpitaji tu. Hata katika maisha ya kawaida hatujawahi kuona mpita njia yoyote hata baada ya kuchoka kwake akakuta kivuli akaanza kupumzika hapo, huwezi kumkuta anaanza kukata miti au kufatua tofali ajenge nyumba katika lile eneo ambalo amepumzika. Hapana, kwa kuwa anajua wazi mimi ni mtu wa kupita, hivyo ninachotakiwa kufanya ni kuhifadhi zaidi masurufu yangu ili yanisaidie katika safari. Kwa misingi hiyo, katika kumkumbuka Allah, katika kukumbuka umauti, kunatengeneza sana hamu ya kujiandaa zaidi ya kukutana na Mola akiwa na radhi na wewe. Ndugu zangu, pia tumeambiwa tujitahidi sana kuyasahau mambo mawili. Na mambo mawili yenyewe ni kwamba tujitahidi sana kusahau wema tunaoutenda. Huo tujitahidi kuusahau, kwa sababu imebainika kwamba mara nyingi sana ukiwa unakumbuka sana wema ulioutenda hupelekea kufanya uvivu au kupatwa na uvivu. Sisi tumeshatoa sana sadaka bwana, tumeshajenga sana misikiti. Hiyo jambo linaweza likakufanya uwe mvivu katika kutenda mema. Bali siku zote jione hujafanya, siku zote jione umefanya kidogo sana. Jione kwamba wema wako hautoshi kukukutanisha na Allah ukiwa salama. Unapotenda jema lolote, basi jitahidi sasa kulisahau hilo. Ni kweli wakati mwingine tunapoyatenda haya mema, nafsi zinatulazimisha sana kuwa tunakumbuka kumbuka, na katika kukumbuka huko unaweza kujikuta una uharibu, kwa sababu Qur'ani inatuambia kwamba wema usifuatwe na masimbulizi. Labda umemfanyia wema mtu, umemfanyia jambo jema, umemfanyia jambo ambalo la kumsaidia, basi isiwe kinachofuata hapo ni maneno ya kumfanya yeye adhalilike. Lakini nafsi wakati mwingine inakusukuma uliseme, na katika kule kulisema ndio unaliharibu. Mara kadhaa tumeona watu wakiwasaidia watu kisha ikawa ni nyimbo zidi ya wale waliosaidiwa. Na wakati mwingine unaweza kaona mwenyewe kama kwa kufanya hivyo unatafuta sifa kwa wengine. Unaweza kumsaidia mtu shati, umejitahidi, umenyamaza, lakini kwa sababu unataka watu wengine nao wajue wewe umemsaidia shati jamaa, akipita naye umekaa na jamaa zako, uko tayari hata kuanzisha story yoyote tu mradi ionekane wewe umetoa lile shati. Da, I say, mimi sikujua kama hilo shati lingekutosha, maana mwili wako jinsi ulivyo mnene na hilo shati wakati nakupa sikutegemea kabisa, hata hivyo limekukaa vizuri kweli kweli. Mpaka watu waseme kwani umempa wewe hilo shati? Hii bwana lilikuwa linakaa tu pale.
Bwana, jamaa yangu namuona kabisa, jamaa kaja jana kavaa mashati matatu lakini bado mgongo unaonekana. Nikaona shati lipo hapa, kwa nini bwana, si ndio Waislamu wenyewe bwana, sasa tusaidiane bwana. Umefanya vizuri bwana, ndio hivyo bwana. Lakini ndio ushaharibu. Kwa hiyo unapofanya wema jitahidi kusahau. Lakini pia tumeambiwa hivi, jitahidi sana kusahau ubaya uliofanyiwa. Lakini ukiwa unakumbuka kumbuka kwamba mimi nimefanyiwa hili, itakupelekea kuanza kusema binadamu sio watu wazuri, binadamu si watu wema, mimi nimeshachoka kufanya wema kwa watu bwana, mimi nimefanyiwa jambo kama hili. Kwa hiyo kadiri unapotaka kuwafanyia watu wema kwa sababu ya ubaya uliofanyiwa na wengine, lakini ndio wale wale bwana, hawa watu bwana, hii ni bora ukutane na mbwa bwana kuliko hawa binadamu bwana. Binadamu hawasarifiki bwana. Kumbe ni mmoja tu aliyekufanyia vituko ambavyo sio vizuri. Lakini pia kwa kumalizia, tunaambiwa tujitahidi sana kuto kuyaamini mambo mawili. Tusiyaamini mambo mawili. Nayo ni haya: usije ukaamini utajiri wako au mali zako kwa ujumla, kwa sababu mali ni kitu Allah anakupa kwa muda aliokadiria yeye. Kwa hiyo wakati wowote ule inawezekana akazichukua kwa staili anayoijua yeye. Hivyo wakati unamilikishwa hiyo mali, jitahidi sana kuwa mtulivu, jitahidi sana kuwa na maneno mazuri, jitahidi sana kuweka mbele utu na ubinadamu kwa ujumla, kwa sababu ndivyo peke yake vitakavyoweza kuwa vitakusaidia hata mara baada ya hizo mali kuondoka. Kwa kuwa mali siku zote haiwezi kukusaidia chochote wewe, bali wanadamu wenzako ndio watakaokuwa ni msaada na wewe. Lakini vile vile tunaambiwa usiamini afya. Afya yako hii ambayo leo unaonekana kuwa ni mzima, unaluka huku na kule. Sasa kwa nguvu hizo za kiafya ulizonazo zinaweza kupelekea sasa kuwa jeuri, kuwa kiburi. Utanifanya nini mimi? Nitakuonesha, hunijui, nitakusambaratisha kweli, nitakupiga kama punch bag na nitakupiga kisha nakulipia faini. Aina ya maneno kama hayo ambayo yanachangamshwa kutokana na afya ulionayo, ndugu yangu, usije ukaitegemea. Kwani mara ngapi tumekutana na watu wakiwa na afya njema, lakini kesho tu ukaambia yule jamaa yuko hospitali, hajitambui, hata kunyanyuka hawezi, hawezi kula mwenyewe, hawezi kushika, hawezi kufanya chochote. Tayari afya ishaingia mgogoro. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha dua. Mara tu tunapoamka asubuhi tunatakiwa tuseme Allahumma inni as'aluka ughnini bil afia, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unitajirishe afya. Msingi wa matokeo wa kutenda kwetu ni afya njema. Kujua raha na karaha ni kwa sababu ya afya, na hata thamani ya mali unazomiliki, raha yake na chungu yake, afya ndiyo itakayeweza kukupa kutambua hayo. Hivyo basi, ndugu zangu, popote pale tulipo duniani, tufahamu kwamba huu ni ushauri au ni nasaha ambao Uislamu umekuwa ukitupatia sisi ili tu tuishi kwa tahadhari. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa mu'min, na jela yake ni kwamba unatakiwa kuishi kwa mipaka, sivyo vile unavyotaka wewe, kama vile mtu anayemilikiwa huko jela. Hata kama unatumia raha zako ni kwa mipaka, hata kama una nguvu zako zitumie kwa mipaka na kadhalika. Tufahamu mwisho wa yote tutarejeshwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuulizwa kila tulichomilikishwa, na tukitolee majibu ambayo ndiyo yatakayekuwa ni mustakabali wa kujua unaelekea wapi katika Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na adhabu yake, au katika radhi za Mwenyezi Mungu na raha zake. Kwa haya, asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.